Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume katika surati Al-Haqqa, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, we Muhammad, wewe lau utaongeza vijineno katika ile wahi ambayo tunakuteremshia sisi, ukaongeza mengine yako. Imamu Swabuni katika Safa Tafasiri anasema lau utaongeza vijineno au ukapunguza mengine, basi Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, utaona chemcha makuni wewe. Jaribu kuongeza kitu katika wahi ambayo tunakupatia, ama upunguze mengine uone chemcha makuni. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, la akhadhna minhu bil yamin, wallahi tutakushika kwa mkono wetu wa kuume. Maana yake wewe Mtume, wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuumiza vibaya sana wewe. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tutakata uti wa mgongo wako. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, na hakuna yeyote katika hawa maswahaba ambao watakusaidia wewe. Huyu ni mtume wa Mungu ambaye ni kipenzi chake Mwenyezi Mungu, ndio kiumbe bora katika dunia hii, khairu khalqillah. Hakuna kiumbe aliyokuwa bora katika dunia hii kuliko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anamwambia jaribu kuongeza kitu humu ndani uone cha mtamakuni. Ndio itakuwa mimi na wewe ambaye ni watu wa kawaida tu, ndugu zangu. Kila siku unaambiwa mambo ya bid'a haya, unasema niliwakuta wazee wangu wanafanya. Ndio mambo ambayo tumeyakuta mtaani, unaona watu wanafanya, wewe unafanya kama wao. Ndugu zangu, tahadhari, hili ni jambo la hatari kubwa.